Haikuwa kazi nyepesi kwa wahudhuriaji kuonyesha ustahimilivu, kwani haiba ilitoweka na hata uzuri nao ukapotea. Baada ya subira ya saa 2, hatimaye mwili huo unawasili saa 8 na dakika 20 ukiwa na msafara wa watu kadhaa. Mamia ya wasanii mbalimbali na hata wasiokuwa wasanii nao wakajumuika katika tukio hilo lisilokuwa na furaha kwa namna yoyote ile. Baadhi ya wasanii walioonekana kutokuwa na uso wa jamala wakaelezea namna walivyomfahamu marehemu Albert, huku wakisubiri mipango ya kumwaga hapo kesho kabla ya kusafirishwa kwa mara nyingine kuelekea mkoani Morogoro.
Shukuru wa Tanzania kwa kujitokeza na kuonesha upendo kwa huyu mwenzetu ambaye yeye ametangulia mbele za haki. Sio. Mwili utaagwa kesho pale Leaders Club, lakini kama nilivyosema mwanzo, msemaji wetu ni mmoja, ndio hivyo inavyokuwa. Lakini cha kwanza tunachotaka kwanza tupokee mwili wa mwenzetu, twende tukapumzishe, alafu kesho tutawatajia, baadaye tutawatajia ratiba kamili za utaratibu mzima wa jinsi ya kuaga na itakavyokuwa, lakini tutauaga kesho pale Leaders Club.
Alikuwa mtu poa, sikuwahi kusikia habari zozote ambazo tofauti, ukorofi nini. Yeah. Ametangulia mbele yake, kazi ya Mungu.
Ni mtu ambaye anakubalika na hamna mtu ambaye anamwekea kitu chochote kibaya. Ni kwamba ni msanii mwema, msanii mzuri. Hakuna msanii ambaye alikuwa mwema kwa kuongea na watu na kufanya kazi mzuri kama yeye.
Kusema kweli ni msiba mzito sana kwa mimi, ndio nimeguswa zaidi kwa sababu mbali tu na kwamba niliwahi kufanya naye kazi, lakini pia Mangwea ndio msanii pekee ambaye nilimwalika na alikuja kwenye harusi yangu wakati naoa. Kwa hiyo hiyo ndio kumbukumbu, na kumbukumbu hiyo sitaisahau kwa sababu na picha ipo yeye msanii alikuja kwenye harusi. Kwa hiyo imenigusa zaidi kuona kwamba mtu wa karibu zaidi sitakuwa naye, sitamuona tena.
Kutoka uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, naitwa Hemedi Kivuyo, ITV.